Ziara ya rais wa Marekani Joe Biden huko mjini Kiev nchini Ukrein na kumwahidi Rais Volodymyr Zelensky kwamba Washington itasimama na Ukrein kadri itakavyohitajika katika onyesho kubwa la uungwaji mkono wa taifa hilo siku chache kabla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Zelensky amemshukuru Biden kwa ziara hiyo katika wakati huu mgumu, huku akitambia Urusi kwamba haitoweza kushinda vita hivi. Idi Sesanga anayo taarifa zaidi.
Ziara hiyo ya Ukraini imekuja wakati muhimu katika vita hivi, wakati Biden akitazamia kuendeleza umoja wa washirika katika uungaji mkono wao kwa Ukraini, katika wakati vita vikitarajiwa kuongezeka huku pande zote mbili zikijiandaa kwa mashambulizi makali ya majira ya machipuko. Zelensky anawashinikiza washirika kuharakisha uwasilishaji wa mifumo ya silaha iliyoahidiwa na anayataka mataifa ya magharibi kutoa ndege za kivita kwa Ukraini, jambo ambalo Biden hadi sasa amelikataa. Akiwa mjini Kiev, Biden ametangaza nyongeza ya dola nusu bilioni katika msaada wa Marekani ukijumuisha makombora ya vifaru, makombora ya kushambulia vifaru, rada za uchunguzi wa angani na misaada mingine, lakini hakuna silaha mpya za kisasa. Zelensky amesema yeye na Biden wamezungumza kuhusu silaha za masafa marefu na nyingine ambazo bado zinaweza kutolewa kwa Ukraini ingawa hazikutolewa hapo awali. Akizungumza katika mkutano na Biden, Zelensky amesema ziara hiyo inatuma ujumbe kwamba jaribio la Urusi kuanzisha mashambulizi mapya halitakuwa na nafasi, huku akimshukuru Biden na Wamarekani kwa msaada.
President Biden, American society,
Rais Biden, jamii ya Wamarekani, tangu mwanzo wa janga hili, tangu mwanzo kabisa wa vita hii, mmekuwa pamoja nasi, mnahisi madhila yetu. Msaada kamili kutoka ikulu ya Marekani hadi Ukraine. Asante kwa uongozi wako, asante kwa uungwaji mkono usioegemea chama katika bunge la Congress.
Congress.
Biden pia alipata kujionea kwa muda mfupi madhila na hofu wanamoishi wa Ukraini kwa takriban mwaka mmoja, huku ving'ora vya mashambulizi ya angani vikilia katika mji mkuu wakati yeye na Zelensky walipokuwa wakitoka kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Michael ambalo walilitembelea pamoja. Ujumbe wa Biden katika ziara yake ya Kiev aliyoifanya kabla ya safari iliyopangwa ya Warsaw, Poland, ni kusisitiza kwamba Marekani iko tayari kusimama na Ukraini kadiri itakavyohitajika kufurusha vikosi vya Urusi, hata wakati uchunguzi wa maoni ya umma unaonyesha kwamba msaada wa Marekani na washirika katika kutoa silaha na msaada wa moja kwa moja wa kiuchumi umeanza kupungua.
For all the disagreement,
Na kwa tofauti zote tulizo nazo katika bunge letu juu ya baadhi ya maswala, kuna kiwango kikubwa cha uungaji mkono kwa Ukraine kwa sababu jambo hili ni kubwa kuliko Ukraine pekee. Linahusu uhuru na demokrasia, na Ulaya inahusu uhuru na demokrasia, na vivyo hivyo kwa watu wa Marekani.
all the American people.
Baada ya mazungumzo na Zelensky, Biden aliutembelea ubalozi wa Marekani mjini Kiev kabla ya kuondoka mji mkuu, kwa mujibu wa ripoti ya ikulu ya White House. Anatarajiwa kuwasili nchini Poland kesho Jumanne, ambako atatoa hotuba kubwa mjini Warsaw saa chache kabla ya hotuba kwa taifa ya Rais Vladimir Putin mjini Moscow, ambayo inatazamiwa kwa sehemu kubwa kujikita katika mzozo nchini Ukraine.